Kila kitu kilicho na uzima na kimsifu Bwana. Hebu piga kelele nzuri za mbele za Bwana. Hallelujah. Thank you. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Basi kwa sababu muda wetu umeisha, tunaweza tukaketi. Praise God. Yeah. Hallelujah. Wangapi wanayo furaha kwa katika nyumba ya Bwana? Tuhitimishe kama tunavyohitimisha mwaka. Sema amina. Kabla sijaleta neno la Bwana la mwisho la mwaka huu, niseme tu ninawasalimu wote katika jina la Bwana Yesu. Lakini pia kabla sijaleta neno la Bwana niseme hivi, Yesu alisema kwenye neno lake kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu na amenipaka mafuta kuwahubiria habari njema maskini na kuwaweka huru wote waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza. Na huo ndo msingi wetu, kwa sababu katika maandiko utamwona Yesu Kristo akitembea huku na huku kuwaweka huru wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Na mwingine unaweza ukawa katika maisha ambayo umeonewa na Ibilisi, si kwa sababu ni wakati, ni kwa sababu umeonewa tu na shetani. Na kwa hiyo tutaomba. Wangapi wanapenda kuomba? Praise God. Hallelujah. Huu mwezi umekuwa ni mwezi wa changamoto. Praise God. Kumekuwa na changamoto nyingi, lakini yote haya ni kwa utukufu wa Bwana, ni kwa utukufu wa Mungu wetu. Wakati ninawapeleka kwenye maombi, nataka muelewe kwamba shetani anatafuta kuhakikisha kwamba maisha yako yasisonge mbele, lakini Mungu ni mwaminifu, utasonga mbele. Sasa kwa wale ambao uko hapa na uelewe kwamba Mungu anafungua, saa hii Bwana aweze kukufungua kwa jina. Sema amina. Ni juzi nilikuwa huku, nilivyokuwa huku, na wala msinionee huruma, na wala msinionee huruma, nilijua ni hivi niko katika mapambano tu. Nilikuwa huku juzi, nimepanda gari yangu, nimeondoka, sijavuka mpaka wa nchi, nikapata ajali. Sasa ile ajali ilipotokea, nimejikuta niko kwenye lami, nimepoteza kama ufahamu hivi. Praise God. Gari lilinirusha kule. Sasa of course maandiko yanasema hakuna mfupa hata mmoja uliovunjika wa Yesu. Kwa hiyo hivyo hivyo na mimi hakuna mfupa uliovunjika. Lakini Lakini ajali yenyewe ilipotokea hapo kwenye lami, haraka haraka kakimbiliwa, nikaamka, baadaye nikapanda bajaji yangu, nikaenda mpaka nimevuka mbali. Nikufika nyumbani ndo nikakuta sasa mkono umevimba na kuvimba mmoja kwenye kifua. Praise God. Okay. Sasa mimi mwenyewe sielewi leo ilitokeaje. Sielewi leo ilitokeaje. Lakini Yesu ni mwaminifu. Mimi ni mzima na ninavuka. Kwa hiyo nimekaa kama wiki mbili naugua. Bado mkono wangu bado haujakamilika hata kuwa vizuri sana. Sema amina. Pasa namwambia mimi kwenye mkesha sitakuwepo. Niambia haiwezekani. Basi tukapishana kwenye simu, akasema wewe fanya unavyoweza, mimi sipo mwaka huu. Praise God. Basi hatimaye tukafikia mwafaka na kuja. Sasa wakati nimesema nakuja, mtoto wangu mmoja wakati nimesema nakuja, mtoto wangu mmoja ni mtoto wetu pale nyumbani, ni binti. Si ni siku za kupendeza, tukampa hela aende saluni. Ameenda saluni huko vizuri tu, akafika tu kwenye saluni huko akaanguka, akaanza kutapika tena damu. Sasa mimi nilikuwa na mimi sipo, nimeenda kushughulikia kibali cha gari. Sasa niko huko, wakanipigia tu simu, huyu mtu tumelazwa tuko hospitalini. Tumelazwa tuko hospitalini. Nini? Wakanielezea kwenye simu. Basi kamaliza kule, nika drive gari yangu, nikaenda hospitali nikamkuta. Hiyo ni jana. Hiyo ni jana, nilikuwa nashughulikia kibali cha gari. Sasa leo ndio nisikilize vizuri. Sasa leo nasema sasa hebu tuende hospitali tukaenda. Basi tukamkuta anaonekana yuko nafuu. Sasa baadaye akaanza kumuelezea mama yake kwamba unajua mama, kila mwaka tarehe 30 na kuwaga hospitali. Kila mwaka tarehe 30 lazima niumwe tena nilazwe. Alafu kwa hiyo kumbe ni shetani ndio anatuhangaisha. Basi kafanya huduma, ameruhusiwa, nimemwacha ameruhusiwa. Yuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, Yesu alisema mafuta yapo juu yangu na Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria habari njema wote walioonewa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Nami kabla sijafanya mahubiri kidogo, nataka wewe ulionewa na Ibilisi uweke huru. Sema amina. Wewe ulionewa na Ibilisi uombe. Uonevu, kwa sababu muda mwingine mtu mmoja aliniuliza, sasa mtu wa Mungu, kwa nini shetani amening'ang'ania? Haya tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili. Sasa nikamfungulia maandiko.
Hivi kuna nini? Alitaka aelewe kama kuna jambo. Sasa nikamfungulia maandiko kwa sababu unabii umekamilika katika maandiko. Tunaenda sawa sawa. Nikamfungulia maandiko, nikamwambia haya, soma hapa. Inasema Yesu alienda akizunguka huko akitenda mema na kuwaweka huru waliofanywa nini? Waliofanywa nini? Walioonewa na nani? Sasa maana ya kuonewa ni nini? Maana ya kuonewa ni kwamba hujafanya chochote ile umeonewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hamuelewi Kiswahili? Maana ya kuonewa ni nini? Hujafanya chochote, umeonewa. Aliyeonewa ni maana yake nini? Hana kosa. Aliyeonewa hana kosa. Na ndio maana Yesu akasema alienda huko kuwaweka huru wote walioonewa. Wote wale. Sio kwamba umefanya kosa, bali umeonewa. Sema amina. Na kuna maisha mengine ukiyatazama unaona tu haya yameonewa. Huyu ameonewa. Maana ukimtazama mama wa watu, yani hana tatizo. Binti wa watu hana tatizo. Lakini ukimtazama sema huyu ameonewa na Ibilisi. Oh, sijui mara hiki mara. Uonevu wa shetani. Na watu wengi wanapotafuta, muda mwingine wanaweza hata wakaacha na imani yao pasipo kujua kwamba adui amewaonea. Tuko pamoja? Wengine wanasema Mungu, kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Sasa Mungu yupo, adui naye yupo. Sema amina. Kuna mtu ameonewa hapa? Naona huko hawanielewi. Kuna mtu ameonewa hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukitazama sura zingine unajua tu huyu ameonewa. Maana unaweza ukakuta mtu kabisa, mtazama huoni hata sababu kwa nini anateseka. Unanielewa ninachosema? Huoni hata sababu kwa nini anateseka, huoni hata sababu kwa nini yaani anaishi maisha, anajitahidi kwa viwango vyote, lakini huelewi kwa nini anaishi maisha haya. Sijui kama nazungumza na mtu. Sasa hapo lazima ujue kwamba hapa pana uonevu adui. Sema amina. Sasa mimi sijaja kwa wale ambao nimekuja tu kwa wale ambao wameonewa. Basi unajua aliyekuonea ukimjua unakuwa na huruma naye. Amekuonea miaka wengine miaka 40, wengine miaka 50, umeonewa tu. Utakuwa na huruma naye? Hapana. Lazima kuwe hasira ya kiroho ndani yako ya kupambana na huyo aliyekuonea. Sema amina. Na wewe ulionewa, Mungu akuweke huru. Nasema Mungu akuweke huru. Nyumba yako iwekwe huru. Familia yako iwekwe huru. Hatima yako iwekwe huru. Afya yako iwekwe huru. Moyo wako uwekwe huru. Wewe ulioonewa upate kazi. Wengine ambao Uelewi hata kwa nini hafuti kazi. Ameonewa tu. Biashara yako iwe na uzima. Sema amina. Sema amina. Inuka mahali. Weka huru mtu yoyote yule aliyeonewa na adui. Ya kumweka huru mtu yoyote yule aliyeonewa na shetani. Na shetani. Kwa hiyo wewe ulionewa na Ibilisi, sema Yawe. Sema Yawe. Sauti ya mtu aliyeonewa hiyo. Hawa hapa hakuna walioonewa hapa. Inua mkono wako, sema ee Yawe, kwa damu yako, kwa damu yako, siku ya leo ninakuomba Bwana uniweke huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uonevu wa shetani kwenye maisha yako, uonevu wa adui kwenye hatima yako, kwenye kazi yako, siku ya leo, ewe shetani niachilie, ewe adui niachilie katika jina la Yesu. Ewe adui niachilie katika jina la Yesu. Nguvu za giza niachie kabisa katika jina la Yesu. Nguvu za giza niachie kabisa. Roho chafu zote toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uonevu wote wa shetani, uonevu wote wa adui kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ninaomba Bwana, damu yako iliyomwagika msalabani iniweke huru, iniweke huru. Nguvu za giza hazina mamlaka juu yangu kuanzia saa hii, kuanzia saa hii. Uwezo wa Kristo sasa upite ndani yangu, uwezo wa Kristo, nguvu ya Kristo sasa ipite ndani yangu, nguvu ya Kristo, nguvu ya Kristo ikomboae ipite ndani yangu, iupite ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Kristo ipite ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Kristo ipite ndani yangu, ipite ndani yangu, ipite ndani yangu. Hao wanaoamka wacheni tu, wacheni tu, Mungu anafunguka, wacheni. I want everyone to pay attention. Leave them alone. Leave them alone.
Kwenye mikosi kwenye elimu yangu, mikosi kwenye nyumba yangu, mikosi kwenye kazi ya mikono yangu, itoke haraka, itoke haraka. Mikosi kwenye uzao wangu, itoke haraka kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, itoke haraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Maseketerebe. Ewe roho chafu, mtoke huyo mtu, mtoke huyo mtu haraka kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, mtoke huyo mtu haraka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zote ninawaamrisha. 1, 2, 3, go! Go! Toka! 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 Nasema toka haraka, toka haraka. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Shatara baba baseketele boyakara baba baba. Toka haraka! Toka, toka! Moto huo, moto, moto, moto huo. Letelebo shataka baba baba baba. In the name of Jesus. Shateketele pesete. Repepepesete repekesata. Repepe. Go! In the name of Jesus Christ. Fire! Moto! Fire all over right now. Mapepo yanatoweka, mapepo yanakimbia haraka, yote yanakimbia, yote yanakimbia, mapepo yote yanakimbia, yanakimbia. Shatara baba baba sakatara baba baba. In the name of Jesus. Mapepo yote yanakimbia haraka. Shetelebo sikiteketelebeyaka. Toka! In the name of Jesus. Mapepo yote yanakimbia. Toka! Toka! In the name of Jesus. Toka! Toka! Fire all over right now. Moto! Power of Holy Ghost. Power of Holy Ghost. Get out! Toka! Get out over right now. In the name of Jesus Christ. Shatana paseketelebeketaya. Moto, moto, moto. Leprosa katara baba bayanda. Setelebeyaka baba bayanda baba seketelebeyaka. In the name of the God. The mighty name of Jesus Christ. Setelebe seketelebeyaka baba bayanda. The mighty name of Jesus Christ. Toka! Toka haraka! The mighty name of Jesus Christ. Setelebeke seketelebeyaka baba bayanda. Rababasaka. Mahali ulipo, you can be free if you want to be free. Unaweza ukawekwa huru kama unataka kuwekwa huru. Na tano na mapepo yale yale na mikosi zile zile, na kuamrisha toka kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, toka kwa jina la Yesu. Mtoto huyo mama. Ebo sheketere ya karababasaka. Power of the Holy Ghost, power of the Holy Spirit, power of the Holy Ghost, the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Power of the Mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Power of the Holy Spirit.
Name of Jesus. Mateka chochote ambacho shetani alizuia maishani mwako, ninakiweka huru kwa jina la Yesu. Kila kitu cha shetani alichozuia, in the name of Jesus, the Son of the living God. The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Rabo sheketerebeliakaraba. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Roho ya uchafu. Toka! Power of the Holy Ghost. The mighty name of Jesus Christ. Get out of him right now. In Jesus' mighty name. The mighty name of Jesus Christ. Mikosi yote kwenye maisha yako. Toka! The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The Son of the living God. Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. The Son of the living God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Rasheketeria karabasaya. Rekeseketeria karababasata. Maseketeria karababaseketeria. Mighty name of Jesus Christ. Power of the Holy Spirit. Kila mtu right now. Mikosi yote kwa jina la Yesu wa Nazareth. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. The Son of the Living Father. Jesus' mighty name. Uwe huru kwa jina la Yesu. Power of the Holy Spirit. The mighty name of Jesus Christ. Ever I set you free. Nakuweka huru kwa jina la Yesu. Inuka. Inuka. In Jesus' mighty holy name. The mighty name of Jesus Christ. Power of the Holy Spirit. Hallelujah. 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 Nasema vikwazo vyote vitoke. Sema amina. Sema amina. Kama mbeba maono wa huduma hii, ninakutamkia wewe umekuwa huru. Nasema umekuwa huru. Nasema umekuwa huru. Nasema umekuwa huru. Kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Nimekuwekea mikono, sijakuwekea mikono, nasema umekuwa huru kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu, vita viishe leo kwenye damu yangu katika jina la Yesu. Vita viishe leo kwenye damu yangu katika jina la Yesu. No, maandiko anasema nilipokuwa nimepita nilikuona ukihangaika katika damu yako. Kwa hiyo mahangaiko yote katika damu yako, tunatamka hayo mahangaiko kuisha kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana utembee kwenye damu yako. Sema amina. Sema amina. Wangapi wamesema nimekuwa huru? Wangapi wamesema nimekuwa huru? Haleluya. Yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. In fact, mstari wa 4 inasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Sema amina. Unaweza ukaketi na sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili, mzigo wangu wa pili. Mimi nilishaacha kuhubiri sasa, nahubiri mizigo tu. Sema amina. Naongea mizigo tu. Na mzigo nilionao ni huu wa pili. Na kama utaweka somo ujumbe, yani kichwa cha ujumbe kwenye somo langu ni kwamba kumfikiri Kristo. Haleluya. Shida ya kanisa leo, shida iliyopo kwa kanisa leo, si tu kanisa, na nazungumza kanisa kwa ujumla wake, tunaenda sasa, ni kwamba Wakristo wengi walishaacha kufikiri habari ya Yesu. Lakini nina jambo moja la kukukumbusha ya kwamba unapoendelea na maombi mengine, unapoendelea na shughuli zingine, lazima moyo wako uwe tayari ya kujua ya kwamba siku moja Yesu anarudi. Siku moja Yesu anafanya nini? Anarudi. Yote tufanyalo, hili ni wazo ambalo halitakiwi kutoka akilini mwako, ya kwamba siku moja Yesu anarudi. Imefika hatua ambapo watu wamekuwa busy na mambo mengi na wala, and this is the reason why nasema sasa umekuwa ni mzigo, kwa sababu kanisa la Mungu sasa hivi limevamiwa yani na burudani na mambo mengi ambayo kabisa mtu afikirii kwamba kuna kwenda mbinguni, anafikiria tu mambo ya duniani. Unanielewa ninachosema? Yaani imefika hatua ambapo Wakristo wengi hawafikirii kwa habari ya Yesu, hawafikirii ya kwamba huyo ambaye malaika walipokuwa wakishangaa ni wanafunzi wakimwona akipaa akirudi kwa akienda mbinguni, akaanza kuambia jamani, mnawaza nini? Hivi hivi mlivyomuona akienda ndivyo atakavyorudi kulichukua kanisa lake. Sasa imefika hatua ndani ya kanisa la Kristo ambapo habari ya Wakristo kumfikiri Yesu na kuja kwake hakupo. Na tunafikiri kama dunia itaendelea kama kawaida. Anarudi. Yesu yu karibu, anarudi. Ndio maana nikisoma maandiko, mitume walihubiri habari ya kurudi kwa Yesu, walihubiri yani kwa nguvu zote. Na sasa je, sisi ambao ni wa wakati huu ambapo sasa wakati wa ujio wa Yesu umesogea, umekaribia, muda wote Inatupasa vipi kumfikiri Yesu? Imefika hatua ambapo watu kanisani wanafikiri tu kuwa na gari, kuwa biashara ikienda ovyo, basi habari ya kurudi kwa Yesu yaani hakupo kabisa akilini mwake. I want to let you know, mimi ni mtume na lazima mtume tuweke misingi ya kweli ndani ya kanisa. Biashara yako iende ovyo, biashara yako iende vizuri, isipokuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba hayo mambo yaende sawa. Lakini vyovyote vile lazima mawazo yako yamwaze Kristo. Na ninasema lazima mawazo yako yamwaze Kristo, kwa sababu uwe na biashara usiwe na biashara, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na ndoa usiwe na ndoa, jambo moja ni la kweli, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Unanielewa ninachosema? Yaani tumekaa mkao kama vile tutaishi milele hapa. Watu kanisani wamekaa mkao kama vile, yani kama vile hakuna swala la unyakuo. Hakuna swala la kurudi kwa Yesu. Hakuna, yani kama haya mambo ya unyakuo yote tulishafunikwa, sasa tunaishia tu kwenye baraka. Lakini mimi nakutangazia usiku huu ya kwamba mwana wa Mungu yu karibu. Andaa maisha yako vizuri. And this is the reason why. This is the reason why dhambi ndani ya kanisa imekuwa kubwa kuliko hata nje. Kwa sababu watu wa kanisani, watu waliomo ndani, mawazo ya kumwaza Kristo yalishaisha. Wanawaza tu watatengeneza vipi hela. Sijui kama naongea na mtu. And I'm serious. Yaani kuna wakati fulani nikikaa, yani hata sisi wachungaji tumefika hatua, mama, yani mpaka atuwakumbushe hata washirika kuambia jamani, pamoja na yote haya tunayofanya, ila Yesu anarudi. Injili ndani ya kanisa imekuwa ni mambo tu ya duniani, lakini mambo ya mbinguni hatuyazungumzi. Je, naongea na kanisa? Ninataka nikwambie, kama umefufuliwa pamoja na Kristo, maandiko yanasema, Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini, sema yafikirini. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Yafikirini yaliyo juu, sio yale ya kupita. Yafikirini yaliyo juu, sio yale yanayopotea. Wapendwa katika Kristo, nataka kuwakumbusha kwamba lolote mfanyalo, jua kabisa Yesu anakuja. Na kama injili umeshaisikia, hata akusubiri. Na niwaonye. Je, Yesu akitokea leo nitakuwa wapi? Au nikidondoka nimekufa nitakuwa wapi? Nitaenda wapi?
Umefika hatua ambapo watu yani biashara zinazoendelea ndani ya kanisa la Mungu yani mpaka zinachukiza, yani mpaka zinachukiza. Ni kama vile Yesu Kristo alikuta ni hekaluni, lakini kinachoendelea tu ni biashara ndani ya hekalu ya Bwana. Akaanza kupiga piga mle, kwani nyumba yangu itakuwa nyumba ya biashara? Kama umejisahau, hebu rudisha mawazo yako, anza kumfikiri Yesu. Jesus is coming. Jesus is coming. Yesu anarudi. Na atakaporudi, je, atakuta maisha yako yako tayari? Hawezi kufika hatua ambayo sasa yani mpaka yani watu wamekuwa na mazoea na Mungu, mazoea ambayo hayajawahi tokea hata kipindi cha Sodoma na Gomora. Yaani kuna mazoea ndani ya kanisa. Wahubiri nao tumekuwa na mazoea. Nilisikia mhubiri mmoja anasema, yaani wewe haijalishi umetoka wapi, sijui umetoka wapi. Wewe yaani wewe ukitoa tu sadaka, wewe nenda, hata kama ukienda urudi huko huko. Hivi naanza kuwaza hivi kweli. Are we serious na tunachofanya? Are we really serious? Listen to me. Uzuri mimi sibembelezi. Kwa sababu uzuri wangu ni kwamba sina tamaa na pesa yako. Utoi hujatoa, sisi tutamhubiri Kristo anarudi. Sina. Kwa habari hiyo nilikufa miaka mingi. Kwa habari ya tamaa ya pesa nilikufa kwa miaka mingi sana. Nilikufa kwa miaka mingi. And that's why if you are not born again, kama hujaokoka, hata ufanye nini hauendi mbinguni.
Amina.
Kuna watu ambao wapo ndani ya makanisa haya haya ya kiroho, haya haya ya kiroho. Unamuuliza umeokoka, sema sijaokoka, ila inaenda tu kusali pale. Listen to me. Hakuna maisha ya katikati. It is either wewe ni wa Kristo au wewe ni wa shetani. Full stop. Hakuna ile katikati. It is either unaenda mbinguni au unaenda jehanamu. Hakuna jambo lingine. Ukristo ni kumjua Mungu, ni kumpokea Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na listen, ni kumpokea kwa Mwokozi na Bwana. Mwokozi na Bwana. Bwana maana yake ni kwamba anatawala maisha yako. Nasema Bwana maana yake anatawala. Yaani umeyakabidhi maisha yako ayatawale apendavyo.
Amen.
Sio unanielewa ninachosema?
Amen.
Ayatawale maisha yako apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuwa Bwana, yani ulivyoniona hata na suti yangu hii. Nitakuja nyumbani, wala usihangaike, nitakaa popote pale.
Amen.
Nitakula chochote kile. Unanisikiza basi? Huu ndio utumishi ambao mimi niliupokea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haiwezekani yani sasa hivi wachungaji, sijui waimbaji, sijui wa nini, yani wote ni wapiga dili tu. Sasa nawaza hivi kweli hili kanisa tutaenda kweli? Sema ya wazeni ya Mkristo.
Ya wazeni ya Mkristo.
Mfikirini Kristo. Lazima tufike hatua ya kumfikiri Kristo. Sio kufikiri pesa. Sio kufikiri faida nitakayoipata. Sio kufikiri. Yani pastor, yani mimi kwa utumishi niliyopata. Yani hata ukiona nimeinua simu, mara ngapi nimeinua simu kwako kuomba hela? Mara ngapi?
Hajawahi.
Mimi naamini aliyeniita ni mwaminifu. Nisipokuwa nacho atabaki kuwa Bwana. Niwe nacho Yesu ni Bwana. Na kuwa na pesa sio kwamba ndio umepata upako. Sema amina. Haya, Milika njoo hapa, njoo Milika, njoo, njoo. Milika. Mkubwa wewe, acha mambo yako wewe. Afisa mpango ni nani? Kwani chakula hapa kitawatosha shilingi ngapi? Cha kuwatoa out. Haya, sasa tufanye hivi. Mi nitaacha 100,000 kwa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatia moyo. Sema amina. Nitaacha 100,000 kwa huyu mama. Atajua namna ambavyo anayeniongezea 20,000 nani hapa? Wanafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Anayeniongezea 20,000 kwa ajili ya waimbaji wetu hao.
Mimi napokea hapa.
15,000. Mungu akubariki. Haya, nipe simu na mimi nihamishe hizo hela. Praise God, praise God. Hallelujah. Nahamisha kwenye simu yako. So kesho
Nataka kwenda nyuma.
mnataka kutoka au hamtaki kutoka? Mnataka? Kwa hiyo kesho hakuna mwingine kutuatie moyo hapa, hakuna mwingine. Mnajifunza kutia moyo watu.
Nitaongeza 10,000.
Huyo ataongeza 10,000. Kuna mwingine ataongeza 10,000. Haya, zimefika shilingi ngapi?
Mwingine huyu.
Huyu ni nani?
Mama Mori.
Mama Mori, Mungu akubariki sana. Akubariki. Mwaka huyu Bwana ametuona. Imekuwa na mambo mengi, lakini Yesu bado ametupigania. Imekuwa na mambo mengi, lakini bado Yesu amefanya nini? Ametupigania. Tumemuona Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunapoandaa kupokea mwaka mwingine, tunaamini Yesu anatuvusha salama. Na wewe unavuka salama kwa jina la Yesu. Sema amina. Haya, tuimbe wimbo moja alafu tutaingia kwenye nyimbo za kumwabudu Mungu. Dakika chache nitakuwa na hesabu hapa alafu tutapokea mwaka, tuinue na madhabahu. Umejiandaa kuinua madhabahu? Praise God. Mnaelewa namna ya kuinua madhabahu, si ndio?
Nimemwona anapendeza. So for 2 minutes alafu
Nimemwona anapendeza. Nimemwona anapendeza. Nimemwona Yesu, Yesu anapendeza. Nimemuona.
Makanda, makorobo shanda rabababakanda, makata rabarabasaka, leketereberiakaraba. Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana. Mungu amekuingiza. Tunayajenga madhabahu ya Bwana, tunainua madhabahu ya Bwana. Neema iliyozidi. Ukaione neema ya Bwana katika mwaka huu, ukaione neema ya Bwana, ukaione neema ya Bwana mwaka huu. Nakutangazia ukaione neema ya Bwana, ukaione neema ya Bwana, ukaione neema ya Bwana. Nakutangazia ukaione neema ya Bwana, ukaione neema ya Bwana. In the name of Jesus. Nakutangazia neema ya Bwana, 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 nakutangazia neema ya Bwana. Yesu, nakutangazia neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tangazia neema ya Bwana, tangazia neema ya Bwana, kwa jina, tangazia neema ya Bwana, jina la Yesu. Tunasimama kama makuhani wa madhabahu hii ambao tumeijenga 2025 ya neema iliyozidi kwenye maisha yako mwaka huu. Ninakutamkia utembee katika neema ya kipekee. Neema ya Kristo ikawe pamoja na wewe. Neema iliyozidi, neema iliyozidi, neema juu ya neema juu ya maisha yako, neema juu ya neema juu ya maisha yako. Mungu wa neema akatembee na wewe. Inawezekana sehemu zingine hautastahili, lakini neema itakuneemisha, neema itakuneemisha.